1991 nilikuwa na miaka 9. Baba yangu alikufa, alafu 1998 mama yangu akafuata, nikabaki bila mzazi yeyote. Lakini katika hali ya kukaa kwa Mungu, saa hii mimi niko kupitia kwa heshima ya watu wa Kimilili. Mimi ni mbunge wa sehemu hii huko Nairobi, nakaa na watu kwa bunge kama watu kama kina Amos Wako ambao tulikuwa tunasoma kwa kitabu ya GHC. Naongea kizungu na watu kama kina Amos Kimunya, wale ambao waliuza Grand Regency, mimi nilikuwa class 3 wakiwa mawaziri. Na wakati mwingine nikiongea kizungu na wana wanaulizana cha ameongea kizungu namna gani hiyo, hawaelewi chenye mimi nazungumza hapo. Kwa hivyo hata kama baba yenu amekufa siku ya leo, mambo mwenye Mungu amewapangia mbele hawezi ikapanguluka kwa sababu ya wewe baba yako amekufa. Lazima itakaa hivyo na itatimizika namna hiyo.